Sasa Allah anamwambia weka wazi tulilokuamrisha, wapuzie washirikina. Lakini katika kuanza yako, wa andhir ashirataka alaqrabin, anza na jamaa zako wa karibu. Nyumbani kwako ndo kuna haki zaidi, nenda kawalinganie wao kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anafikiria ni njia zipi azitumie ili kuwachukua watu wa nyumbani kwake na kuweza kuwaingiza katika Uislamu, kwa sababu anawajua watu wa Abdul Muttalib walivyokuwa wana kiburi, dharau za hali ya juu, na kutokumwamini yeye ni jambo la lazima kwao, maanake hawataki kumwamini Mtume. Mtume akawa amekaa mahala hajui nini afanye. Anasema mwenyewe Mtume, araftu, nimetambua, inni imbadatu biha qaumi alimtu lahum ma akrahu, kama nitalianzisha hili jambo kwenda kulidhihirisha kwa watu wa nyumbani kwangu, raaitu lahum ma akrahu, nitakuja kuona kutoka kwa watu wa nyumbani kwangu mambo yanayonichukiza. Fasammattu, Mtume anasema nikaamua kunyamaza kimya na nisisemi chochote. Tokea kaambiwa na Allah, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, wahfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na mhifadhi kwa bawa lako kila atakayekufuata katika waumini. Fa in asauka, wakikataa, wakikuasi, wakakuendea kinyume, faqul inni bari'un mimma ta'malun, waambie mimi niko mbali na kile ambacho mnakifanya. Watawakkal ala al-aziz ar-rahim, na mtegemee Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye huruma, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidi. Hizi aya ndo zinamwambia Muhammad, nenda nyumbani kwenu. Tokea zimeshushwa ikawa haendi Mtume, kakaa tu. Akamjia Jibril. Sikiliza Jibril alipokuja anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ya Muhammad, ewe Muhammad, in lam taf'al bika ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar, ikiwa hujafanya, Jibril anamwambia Mtume, ikiwa hujafanya alilokuagiza nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kukuchoma kwa moto. In lam taf'al ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar, tunakuchoma Muhammad. Sasa Mtume akazidi hofu, sasa afanyeje? Akamwita Saidna Ali, akamwambia ya Ali, inna Allaha amarani alyawma an undhira ashirati alaqrabin, Mwenyezi Mungu ananiamrisha niwaonye jamaa zangu wa karibu, na mimi naogopa kweli kweli, sijui itakuwaje baada ya kuwafikisha da'wa hii. Nachokuomba Ali, fasna' lana shatan ala sa'in min ta'amin thumma a'idda lana ussa labanin thumma ad'u li bani Abdi Muttalib, andaa mbuzi mzuri mweke katika chungu au chombo maalum, kisha tuandalie maziwa fresh, akisha nikusanyie mimi watu wa nyumbani kwangu wote na uwaite hapa waje. Saidna Ali anasema fafaaltu, sikuweza kukataa amri ya Mtume, nikafanya, nikamtafutia mbuzi, nikamtengeneza vyema, nikamweka katika chungu maalum, nikaandaa maziwa, kisha nikawakusanya watu wa nyumbani kwa Mtume wote. Anasema fajtamaat yaumaidhin wahum 40 rijalan yaziduna rajulan am yanqusun. Anasema wakakusanyika siku zile katika nyumba ya Mtume watu wasiopungua 40, wenye kuzidi au wenye kupungua. Fihim a'mamihi, wakiwepo ammi zake Hamza, Abbas, Abu Lahab, Abu Talib, Al-Harith, ammi yake wa kwanza Mtume anaitwa Harith, na wengine waliokuwepo katika shangazi zake Arra, Barra, Hakim al-Baita, Safiya, mkewe Khadija bint Khuwailid, kakake Hamza na watoto wengine wa Abu Talib, watoto zake Zainab, Fatima, Kulthum, Ruqayya na wengine waliokuwepo pale wote. Al-Khasil walikusanyika katika nyumba ya Mtume kwa kuwa ni familia yake Rasulullah, na anaambiwa waonye jamaa zako karibu. Baada ya kukusanyika na Mtume kuona wote washafika, fa akhadha khudhayya min al-lahm, Akachukua sehemu ya yule mbuzi, thumma shaqqaha biasnanihi, kisha akamkata Mtume yule mbuzi kwa meno yake. Thumma ramiya ila ahlihi, kisha akapeleka kwa watu wake. Kulu bismillah, haya kuleni sasa kwa jina la Allah. Sayyidina Ali anasema faakalu hatta nahalu, wakala wale watu mpaka wakala na tena. Ma nara illa athara asabi'ahu, ikawa hakuna tunaona isipokuwa athari za vidole vyao. Kidole kikienda kwenye sahani, kikija kinywani, kikitoka kinywani, kikirudi, watu wamekula. Sema waimullahi law kana ar-rajulu la yakulu mithla, waimullah, mtu angelikuwa anakula namna kama ile. Kisha Mtume akamwelekea Sayyidina Ali, ya Ali isqihim, wape kinywaji hawa. Sayyidina Ali akatafuta kinywaji akawapa watu wote walikuwepo pale, wakanywa kinywaji kile. Anasema Sayyidina Ali, waimullah law kana ar-rajulu la yashrabu mithlaha, lau mtu angelikuwa anakunywa namna ile. Washamaliza kunywa kula. Walamma arada Rasulullahi an yukallimahum, sasa Mtume anataka kuzungumza nao, kuwalingania. Badarahu ammuhu Abu Lahab, akamvamia kwa maneno Abu Lahab. Mtume anataka kujiandaa sasa, lada abkariyatin, indaidhin lada abkariyatin bilkalam. Abu Lahab akamvaa kwa maneno, lahadda saharakum sahibukum hadha, anataka kukufanyieni mambo yake ya kichawi huyu. Mtume akamwambia in faraghtum fartahilu, kama mmemaliza kula nendeni zenuni. Hakusema Rasulullah. Yule Mwarabu aliposema idha nataqa safihu fala tujibhu fa inna khaira ijabatihi sukutu, mtu mpuuzi mjinga asiyejitambua ye nani, akizungumza wewe usimjibu, jibu bora kwake ni ile kumkalia kimya. Mtume akaona hikma hapa ni kukaa kimya. Ndio maana Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kaona bora hapa mala pa kunyamaza kimya, asiweze kutafuta mabishano. Ah, wewe nani, mbona unaniharibia dawa yangu? Hapana, mkimaliza kula nende zenuni. Watu wamemaliza kula wakenda zao. Bado Jibrili anakuja anamwambia, ya Muhammad ahdharuk, na kutahadharisha mimi, in lam taf'al bika ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar, kama hujafanya tumekuagiza tunakwenda kukuchoma kwa moto Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita tena Ali, ya Ali isna lana kama kunta sana'ta bil amsi min al akli washarb fa inna hadha alladhi qad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima alqawm, tuandalie tena chakula na kinywaji kama jana, Bwana amenivami kwa maneno kabla sijazungumza na watu. Saidna Ali anasema nikafanya, kawaita watu, chakula tayari, kinywaji tayari, watu wakala, watu wakanywa. Walamma arada Rasulullah an yukallimahu badarahu ammuhu Abu Talib, anataka kusema tu Abu Lahab akaingia kwa maneno kwa Mtume, lahadda saharakum sahibukum hadha, anataka kukufanyieni mambo yake ya kichawi huyu. Mtume akamwambia in faraghtum, kama mmemaliza, fartahilu, nendeni. Khaira ijabati sukutu. Mtume alikuwa hivi. Thumama ibn Athali, mfalme wa Yamama, alipoingia katika ardhi ya Madina, na sio kama kaingia, alikuwa anakatiza tu kuelekea zake Makka. Thumama aliazimia kwenda zake kufanya ibada zake za umra Makka, kuazimisha masanamu yaliyomo ndani ya Kaaba. Ikawa anakatiza njia pale katika ardhi ya Madina. Mtume alitoa oda, kwa sababu Thumama ibn Athali aliwaua Waislamu wengi sana, wengi sana, mpaka Mtume akasema in wajadtumuhu, mtakapomkuta, ainama wajadtumuhu, popote pale, wallahi falaqad ahlaltu lakum unuqahu, kateni shingo yake, mehalalisha damu yake halali kwenu. Mtume anawaambia masahaba, mkimkuta Thumama muweni, msimkamate teka wala vipi. Kapita katika ardhi ya Madina. Katika ardhi ya Madina kulikuwa kuna jeshi wa mtume mkubwa Muhammad ibn Maslama, kamkamata. Hamjui Muhammad, lakini kamkamata. Baada ya kumkamata kampeleka katika msikiti wa mtume au gereza la mtume kule, kaswekwa ndani kule, yeye na jeshi lake Thumama ibn Athali. Akapewa taarifa mtume, tumemkamata Thumama ibn Athali.
Tumemkamata mtu mmoja tunamwona ni marmuq, mtu mwenye heshima, tumemkamata yuko msikitini. Hakuwa anajua Mtume nani alikamatwa, lakini alitoka kwenda kuangalia. Anaingia ndani kuangalia, akamkuta Thumama ibn Athali, mfalme wa Yamama. Akatoka mbio Mtume kuwafuata masahaba, atadruna man akhadhtum, mnamjua mlomkamata lakini nyinyi? Akasema la, sisi hatujui. Wallahi akhadhtumul malik, mumemkamata mfalme. Fa ahsinu asarahu, mfanyieni wema utekwaji nyara wake, asipigwe yule, mwacheni vile vile. Ndio ile kauli ya Mtume, bado yukrim dhaifa, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Huyu bwana karimu kaumin, ni mheshimiwa katika jamii yake, na Mtume anasema idha atakum qarimu kaumin faakrimu, akikujieni mtu kwao anapo heshima na nyinyi mpeni heshima yake. Huyu anaheshimiwa anapotoka, basi na nyinyi mpeni heshima. Mtume kakimbia nyumbani kwao kwake mbio, akifika namwambia Aisha, hal min halib, hal min halib, maziwa yapo? Naam, haya hapa yameletwa maziwa. Mtume kachukua maziwa haraka sana mpaka kwa Thumama ibn Athali, akamwambia ishrab ya Thumama, kunywa. Thumama yule akanywa maziwa yale, akampiga kibakuli cha uso Mtume. Mtume akamwambia ma indaka ya Thumama, nimekuteka mimi, niambie una nini? Thumama akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, sikiliza vizuri, in taktul taktul dha damin wa in tun'im tun'im dha shakirin wa in kunta turidu malan fasal ma shi'ta sa'u'tika ma tasha. Ukiniua utakuwa umemuua mtu mwenye damu nyingi sana katika mikono yake. Waislamu wengi nimewaua, na kama utanipa msamaha basi utampa msamaha mtu mwenye kujua kulipa shukurani, na kama unataka mali sema nitakupa. Mtume hakumjibu, kainuka katoka kenda zake. Kaja siku ya pili, anamwambia ma indaka ya Thumama, niambie una nini? Kazungumza maneno ya jana, in tun'im tun'im dha shakirin wa in taktul taktul dha damin wa in kunta turidu malan fasal ma shi'ta sa'u'ti ma tasha. Mtume siku hii pia hakumjibu, kenda zake. Kaja siku ya tatu, anamwambia tena ma indaka ya Thumama, niambie una nini? Thumama karudia maneno yale yale ya jana. Mtume akasimama akamwita Muhammad ibn Maslama, kufu withaqahu thumma tliquhu hayyan. Mtume kenda zake, fungua kamba zake, mwacheni hai. Kaifa ya Rasulullah, vipi? Mwacheni hai, mwacheni ende zake. Kafungua kamba zake, wakamwacha anaenda zake. Thumama ametoka anakwenda zake mpaka pale Madina, kuna sehemu inaitwa Baqia. Palikuwa pana makaburi ya Waislamu wengi sana, na mtu aliozikwa wa mwanzo katika hii sehemu, Muislamu wa mwanzo aliozikwa hapa anaitwa Uthman ibn Madhun, na yeye ndo alikuwa katika wa mwanzo wa mwanzo kuslimu kule, katika waliomkubali Mtume mwanzo mwanzo. Alipoingia Madina tu mwaka wa kwanza alikufa Uthman ibn Madhun, ndo akawa mtu wa mwanzo kuzikwa pale Baqia. Pembeni pana kisima. Basi makaburi yalikuwa yashakuwa mengi kwa wakati ule wa Thumama. Akaona kwamba hawa wote mimi ndo nilowaua. Thumama akachota maji akakoga, akarudi akasema aina Muhammad fil masjid, msikitini. Mtume kaingia, Thumama kaingia msikitini, kamkuta Mtume kakaa kitako. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume kamuuliza kwa nini hukuingia katika Uislamu mara ya kwanza nilipokuita? Akasema lau aslamtu hinaha laqala an-nasu annani aslamtu makhafata as-sayf, ningelislimu pale mara ya kwanza watu wengi wangesema huyu bwana kaslimu kinafik, kaslimu kwa sababu alikuwa anaogopa hizi panga zilizokuwepo shingoni mwangu, lakini nimeslimu natafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume kampokea na akamfundisha ibada ya kwenda kufanya kule Makka, vipi anaweza akafanya ibada za Makka katika taratibu zilizo za Kiislamu. Ndio maana katika historia, awalu man talabba bitalbiya, mtu wa kwanza kulitamka lile labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, alikuwa ni Thumama ibn Athal. Yeye ndio mtu wa mwanzo kulitoa au kuitoa kwa sauti ile. Makafiri wa Maka, nani wanaoingia na zogo hapa? Kuna kijana akajiandaa na mshale wake tayari kwa ajili ya kumlenga anoleta kelele hizo. Wakamwambia subiri kwanza tumuone nani anofanya ile zogo. Akifika kumbe ni Thumama ibn Athal. Thumama mfalme wa Yamama. Wakamuuliza, vipi wewe, mbona hivyo? Akasema mimi nimemfuata Muhammad, wallahi faha ana, na kutoka leo saamna'u lakum al-iqtisad la tazuru fi baladi, musije katika mji wangu na kuzuilieni uchumi, sitaki tena muje. Wallahi waliandika barua watu wa Makka kumpelekea Mtume, ya Muhammad, inna Thumama ibn Athali mana'ana iqtisad, ametuzuilia, fad'u lahu, muombe.
Mtume kaandika mbio barua kupeleka kwa Thumama, kamwambia Thumama, wache wawe wanakuja. Lakini nilikuwa nataka kukuonyesha, ona Mtume alivyokuwa mzuri wa mambo. Hakuwa anatamani kitu kutoka kwa mtu. Akiona hapa hapana haja ya kujibu, basi hajibu. Hajibu Rasulullah. Siku tatu Mtume anafanya da'wa, au siku mbili Mtume anafanya da'wa, watu wa Abu Lahab anamvamia kwa maneno. Siku ya tatu tena mambo yakawa yale yale. Kamwambia Ali, isna lana shatan ala sa'in min ta'amin wa a'id lana ussa labani, tuandalie chakula kama jana. Chakula kikaandaliwa, watu wakala wakamaliza. Siku hii Mtume akawa nambari moja yeye kusimama kusema. Wamemaliza tu, Mtume kasimama. Sikiliza maneno haya aliyosema Mtume, sikiliza vizuri, bi adhani qulubikum qabla adhani aljawar. Sikilizeni, airuni adhanan saghiya wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghayra wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samami. Ya jamaa, enyi jamaa zangu nyinyi, law gharartu an-nasa jami'a ma gharartukum wala in kadhabtu an-nasa jami'a ma kadhabtukum wallahi inni la rasulullahi ilaykum haqqan wa ila an-nasi kaffa wallahi latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqadhun wala tujzawunna bima amilu yawma al-qiyama fa inna biha al-jannata khalidan fiha amin. Hapa Makka sijamuona kijana aliyekuja na jambo bora kama mimi nililokuja nalo kwenu. Nimekuja kwa ajili ya dunia yenu na kwa ajili ya akhira yenu. Nani atanisaidia katika hili jambo lifike mahala pake? Nani atanisaidia? Watu wako kimya, wanamsikiliza Mtume. Sayyidina Ali akasema, ana ya Rasulullah saakunu waziruk fi hadha, mimi nitakuwa waziri wako. Mtume akasema, inna aliya akhi fi kadha wa kadha, Ali ni ndugu yangu katika masala fulani na fulani, fasma'u lahu wa ati'u, msikilizeni na mumtii basi. Abu Lahab akasimama, takadu tamayadhu min alghaidh, na sisi mko na ghadhabu. Akamwelekea Abu Talib, ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Talib, inna Muhammadan yaz'umu annahu an-nabiy wa yaqulu lana an yusma' alayhi wa yuta' ibnu as-saghir ahuwa majnun, huyu mwanao amechizika, anatuambia tumsikilize Ali na tumtii Ali, kitoto hichi kitoto hichi tukitii sisi. Halafu wakasimama na wengine wakawa wanacheka kwa maneno ya Abu Lahab, wakatoka wanamdhihaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaangalia tu, wakabaki watu wachache kabisa. Mtume ikawa anamwelekea kila mmoja katika wale watu, ya ammi, ewe ammi yangu, ewe Abu Talib, inqidh anfusaka minan nari fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Fatimatu binti inqidhi anfusaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Ali inqidh anfusaka minan nar fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiyatu ammati inqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Kila mmoja alikuwepo pale, Mtume akamwita kwa jina lake, zichungeni nafsi zenu na moto, mimi sitakwenda kukukua msaada kwenu kwa Mungu kesho kiyama. La tatruki taqwa ittiqala ala nasab, usije ukaacha ucha Mungu wako kwa kusema sisi nyumbani kwetu ni masharifu. La, hakuna kitu hicho kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atahukumiwa na lile alilolichuma. Wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Fuata njia yetu sisi, tutakupeni habari ya mnayofanya. Kila mnachokifanya tutakupeni taarifa nazo. Zichungeni nyinyi nafsi zenu na watu nyumbani kwenu kutokamana na moto wa Jahannam. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuna malaika huko, alaiha 19, tena wako 19, hawana msalia mtume hao, adhabu juu ya adhabu.
Kwa hiyo zichungeni nafsi zenu na watu wa nyumbani kwenu na moto wa Jahannam, kuni zake waquduha an-nas wal hijara. Mtume baada ya kuwalingania watu wa pale, fasakatu jamia, wote walinyamaza kimya, hawakumjibu kitu. Akasimama Mtume akatoka, fasaida ala Safa. Pale Makka pana ulima unaitwa Safa, maarufu Safa Marwa, huwa watu wanakwenda. Akapanda Mtume mpaka katika ule ulima wa Safa, alafu akawatizama watu wake wote wa mtaani pale, makabila takriban 12. Mtume akawa anawaita ya sabahahu, ya sabahahu, ya sabahahu. Ni kama mamkizi yao, ni kama mamkizi yao. Akawa anaita makabila yote alikuwepo pale. Baada ya kukusanyika wote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaanza kuita ya bani Ka'b, ya bani Lu'ay, ya bani Ghalib, ya bani Fihr, ya bani Hashim, ya bani Abdi Muttalib, ya bani Qusay. Makabila 12 Mtume naita, kila mmoja akalisikia kabila lake baada ya kuitwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawaambia, baada ya kuwa washatega sikio sasa wale watu wa Makka wanamsikiliza Mtume, kaambiwa afanye sasa da'wa ya dhahir, mambo ya kuficha ficha tena basi. Ushalingania kwa siri miaka mitatu, lidhihirishe hili jambo. Inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, Mungu hataki kuficha jambo la haki, lidhihirishe Muhammad. Mtume analidhihirisha, anawaambia araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, mnaonaje nikikwambieni jabali hili linataka kukuangukieni, mtakuwa na imani na mimi? Qalu na'am, wale mabwana wakasema ndiyo Muhammad, tunakuamini. Si mnamkumbuka katika ile siku ya mwanzo walipokuwa wanakhtilafiana, man wadaa alhajaru alaswad ala makanihi, nani ataliweka jiwe jeusi mahala pake? Wakasema awwalu man dakhala fi hadha albab, mtu wa kwanza atakayeingia katika huu mlango ndio tutakayemthadikisha na tutakayempa nafasi ya kutuchagulia nani ana haki ya kulipeleka ili jiwe jeusi mahala pake. Fakana awwalu man dakhala Rasulullah. Wakasema vipi? Radina bil amin, tumekuwa na imani na huyu mwaminifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwaminifu wa watu, kwa hiyo wanamwamini katika kila hali, ndio akamwita sadiqul wa'dul amin. Na muaminiwa anasema wal mu'tamanu la yakhun, mwenye kuaminiwa hafanyi khiana. Basi watu wote wakasema ndio, tutakuamini Muhammad, tutaamini kama jabali linataka kutuangukia, kutuvuruga. Akawaambia sasa, hal tusaddiqunani fima akhbarukum, mtaniamini kwa nitakachokupeni habari nacho? Qalu ma jarabna alayka kadhiba mundhu nash'atika ila al'an, haikuwahi kutupitikia sisi kusema wewe uongo kutokea ujana wako mpaka umefikia umri huo. Naam, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin alim, basi mimi nataka kukwambieni ya kwamba nimekuja ni mwonyaji wa adhabu yenye kuumiza kwenu. Nataka kukatazeni na adhabu ambayo inaumiza sana. Mimi ndio nimeletwa kwa hilo. Abu Lahab akawa anawatizama wale watu, vipi nyuso zao zishakubali? Kabla ya nyuso zao kutaka kumkubali Muhammad, akamtukana Mtume, tabalaka ya Muhammad, sairu yaumina ma da'utana illa lihadha, wewe Muhammad, wewe uangamifu wa juu yako, siku nzima yetu huna ulilotukusanyia isipokuwa upuuzi wako huo tu. Tabalaka ya Muhammad. Baada ya watu kusema, baada ya Abu Lahab kusema maneno yale, watu wakaona kwamba kumbe ni upuuzi tu anaozungumza Muhammad. Kila mmoja akatafuta njia, kila mmoja akaenda zake. Faaisa Rasulullah, Mtume akakata tamaa, lakini Allah akateremsha aya za Qur'an, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-khatab fi jidiha hablum min masad.
Kaangamia yeye huyo, sio wewe Muhammad, yeye wewe lingania tu. Allah akamwambia tena, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka rabbuk wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Lingania, balligh ma unzila ilayka rabbuk, fikisha kile Mungu kakutuma nacho, wafikishie watu. Wa in lam taf'al, ikiwa hujafanya, fama ballaghta risalatahu, na hukuifikisha hiyo da'wa yao, da'wa tuliyokutuma nayo, ujumbe tuliokutumiliza nao. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakuokoa na watu, atakuweka mbali na watu. Peleka. Mtume katanazal, ikawa anaingia katika kila kabila katika makabila 12 ya Maka. Kaanza Bani Ka'b, ya Bani Ka'b kulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Ammi yake anakuja pale pembeni, la tusaddiquhu fa innahu majnunun, msimwamini huyu ni muongo tu, kashachizika tayari hapa aliko, msikae na imani. Mtume anatoka pale Bani Ka'b anakwenda Bani Lu'ay, anawaambia ya Bani Lu'ay qulu la ilaha illa Allah tusaddiqu la ilaha illa Allah tuflihu. Ammi yake anasema la tusaddiquhu fa innahu majnun. Anatoka pale Mtume kila kabila, basi wale watu wa makabila wanasema in kana hadha min waraihi ammuhu yaqulu lana alla nusaddiquhu fama nahnu hatta nusaddiquhu, ikiwa huyu wa nyuma yake ni ammi yake anasema tusimwamini sisi Muhammad, imekuwa nani sisi mpaka tukamwamini Muhammad? Hatumwamini. Mtume akaambulia kupata mazito sana. Walimchukua Rasulullah Munabbih, Nabbi, Shaiba, Utba, Rabia, Abul Bukhturi, walimkamata wakamfunga, kama qayaduhu fi shi'abi Makkah ba'idan 'anil nas, walimfunga huko mbali mbali na watu. Ikawa Mtume yaakulu min waraq, anakula majani, wa min sahifa, na mabango yaliokuwa yamebandikwa anakula yeye na baadhi ya watu waliokuwa wamemwamini. Mpaka siku zimekatika, wakamchukua wakamrejesha mtaani. Mtume amerejeshwa mtaani, Makuraishi washamfuata tayari Abu Talib, washamkataza sana na washamwambia ampe taarifa mtoto wake, kama hawezi watamuua. Abu Talib akamwita kijana wake mmoja anaitwa Uqail, Uqail ibn Abi Talib, akamwambia ya Uqail, ud'u li Muhammad, nenda po nje yuko Muhammad, mwite mwambie ingie ndani. Uqail akaenda akamwambia inna abi yad'uk, baba anakuita. Mtume katoka kaenda kwa ammi yake, ya Muhammad, ammi yake anamwambia la tusabbi alihati Quraish, basi tena usiwatukane, wala taakhudhuhum sufaha, usiwafanye kama hawana akili wao. La tuaib alihatihim, usiitie aibu miungu yao, basi acha ili jambo. Mtume akamwambia undhur ila hadhihi shams, liangalie ili jua, meliona? Sema naam, meliona. Wakati huo na wale makuraishi wengine wapo ndani, mnauona na mwezi? Ndio mwezi tunauona. Law wudi'at ash-shamsu fi yamini wal qamaru fi shamali ala an atruka hadha al-amr wallahi ma taraktuhu hatta ahlaka Allahu duna. Mwenyezi Mungu alilete jua upande wangu wa kulia, mwezi upande wa kushoto, mimi niliacha hili jambo, wallahi siliachi, labda mwenyewe Mwenyezi Mungu aliangamize. Akisha kuliangamiza Allah hili jambo, basi na mimi nitaliacha. Ammi yake akamwambia ukhruj, wallahi la ansurannaka ba'da hadha al-yawmi abada, sitakunusuru tena baada siku ya leo. Mtume akamwambia fa bi amanillah, kaenda zake Rasulullah. Wa huwa yanshiru da'wata, anaeneza bado da'wa yake. Wadinu an-nashr, dini yenye kuenezwa sasa. Ikawa maudhi ya Makuraishi kwa mtume yanaongezeka mara kwa mara. Siku moja wamo ndani ya baitu ya Arkam ibn Abi al-Arkam wanafanya ibada zao, wakaja wale zuamau Quraish wakaugonga mlango wa Arkam ibn Abi al-Arkam, wakaufungua kwa nguvu. Ndani mule kulikuwa kuna masahaba wa mtume Abdurrahman ibn Sakhar, Abu Tufail, Tufail ibn Amr ad-Dawsi, Aba Hirra na wengi waliokuwepo. Wakaingia wakawapiga wote waliokuwa mle ndani.
Abu Bakr as-Siddiq alikuwa anahutubia, Mtume kaka pembeni, Abu Bakr ndo alikuwa anazungumza maneno. Abu Bakr akakamatwa akapigwa makonde mpaka Abu Bakr akapoteza fahamu. Wale mabwana walipochoka kuwapiga wakaenda zao, wakamchukua Abu Bakr as-Siddiq wakampeleka nyumbani kwao. Abu Quhafa ambaye ndio babake Abu Bakr as-Siddiq anaitwa Uthman ibn Abi Quhafa akasema, immata Abu Bakr, akifa Abu Bakr, wallahi sayauddu alayya haulai zuama, watanilipa mimi hawa mabwana, watanilipa. Akifa huyo Abu Bakr watanilipa. Babake wakati huo ni kafiri. Baada ya kupata fahamu zake tu Abu Bakr as-Siddiq akasema, madha faala rasulillah. Pale pale akili imerudi, anauliza madha faala rasulillah, anafanya nini mtume? Babake akamwambia, bado unaumwa wewe, unaulizia hali ya Muhammad, niambieni madha faala rasulillah, inna rasulallahi ala qaidi alhaya hayyun yurzaq, Muhammad yuhai bado. Anasema wallahi nataka nikamwone. Wakamchukua mtume wakampeleka mpaka kwa Muhammad. Mtume alipomwona Abu Bakr akafurahi kweli kweli. Abu Bakr akasema, maadamu Muhammad yuko hai bas kazi iendelee. Ona uzito waliokuwa wameupata masahaba, lakini hawakuacha mapenzi yao kumpenda mtume na kuweza kufight katika kila namna katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukufu Islam, nakusudia kutaka kusema nini? Kwani katika jamhuri ya maneno niliyosema, Allah anasema katika Qur'an, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Mnadhani ni nani mwenye kauli nzuri kama yule mwenye kuwalingania watu katika njia ya Allah, alafu akafanya matendo mazuri, alafu akasema mimi ni katika Waislamu? Nani mzuri kama huyo katika ulimwengu huu? Allah anasema waman ahsanu qawlan, nani mwenye kauli nzuri kama yeye? Hakuna. Unsur akhaka dhaliman au madhluman. Dini yetu imepata kazi mpaka kutufikia sisi. Inna ad-dina badaa ghariban wa sayaudu ghariban tuba lilghuraba. Wachukueni watu katika kila aina ya kuwachukua, mwavute katika dini ya tauhidi. Oneni ulimwengu ulivyoharibika sasa hivi, wanataka kutuletea mambo ambayo wala katika Uislamu wetu hayajazungumzwa, mila zetu hazimo, tabia wanazotaka kutuletea. Sasa tukiwanusuru wale ndugu zetu ambao dunia imetaalaka katika mioyo yao, basi wallahi alazim tutapata umma ulio bora. Na hayo ndio makusudio yetu na ndio malengo yetu, tupate umma ulio bora ambao watatoka vijana ambao min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, wataisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu katika kila aina za jitihada. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifanye mimi pamoja na nyinyi kuwa katika hao watakaotabiriwa kuwa wazuri, na tujalie kuwa wenye kusikia kauli njema tukafuata matendo mazuri biidhnillahi ta'ala.